Tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2016, kutokea jumba la habari Global Publishers. Unaitazama ni Global TV, kipindi online ni kipindi cha magazeti. Anayekuletea habari zote zilizojiri na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo naitwa Kelvin Shayo. Karibu tuwe pamoja tuzijue habari zote kiundani. Mikononi mwangu gazeti la kwanza nililonalo mtazamaji wangu ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda, ambapo habari kubwa iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika utajiri tata, Nay akamatwa na polisi, ahojiwa kwa siku mbili, mastaa wengine matumbo joto. Utajiri wake ni utata mtazamaji. Ni kivipi? Kukiwa kuna habari picha ya The True Boy Nay wa Mitego, lakini pia kukiwa kuna habari picha ya yeye na vitu ambavyo vinaashiria utajiri wake, nyumba yake pamoja na magari yake ya kifahari yakionekana kwa uzuri kabisa. Usikose kujipatia nakala yako mtazamaji, ili uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Lakini gazeti hili limeendelea kuandika, waandishi wetu wa Wikienda, Dar es Salaam kimenuka mbaya nyuma ya sakata la star wa Bongo Flava Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego kukamatwa. Habari kamili ukurasa wa 3 mtazamaji wangu utaipata kiundani zaidi. Kazi ni kwako kujipatia nakala yako ili uijue habari ya star wako leo tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2016. Gazeti ni la Ijumaa Wikienda na habari hizi utazipata kwa kina kabisa. Lakini pia katika ukurasa wa mbele bado gazeti hili limeandika exclusive Wema Idris wa mwagana rasmi. Habari kamili likaendelea kutuambia Idrisi kutambulisha kifaa kipya. Kukiwa kuna habari picha ya Idris Sultani Mkali pamoja na Madam Wema Isaac Abraham Sepetu. Je, kumwagana rasmi na ni exclusive, ni nani aliyeongea, ni Wema au ni Idris? Swali kwako na kwangu mtazamaji, lakini majibu utayapata kwenye gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Habari nyingine mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika viongozi wa dini wakwepa kodi wasakwa. Viongozi wa dini wakwepa kodi wasakwa. Usikose habari hii kiundani zaidi, lakini mtazamaji wangu habari hizi zote utazipata katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Kazi ni kwako kujipatia nakala yako, na baada ya kukupa habari hizo kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda, sina la ziada mtazamaji wangu. Tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi, ambapo mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma gazeti la Ijumaa Wikienda, habari kubwa iliyoandikwa gazeti hili limeandika uzinduzi wa filamu yake Nido za Kajala Gumzo. Usikose kujua imekuwaje, lakini gazeti hili bado limeendelea kutuambia ni mbele ya waziri mastaa kibao washuhudia. Je, nini kiliendelea mtazamaji kwenye uzinduzi? Kama haukuwepo, usikose kujua ni kipi ambacho kiliendelea kwa kujipatia nakala yako ya gazeti hili la Ijumaa Wikienda tarehe 18 mwezi Julai, upate kujua baada ya kuwa gumzo nini ambacho kimetokea au nini ambacho kimeendelea mbele ya waziri, mastaa kibao walioshuhudia ni kina nani. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, DC wa Magufuli aanza kazi kwa kupima ngoma. Amepima vipi? Katika mazingira gani? Ikawaje? Na ni DC yupi? Majibu utayapata kwenye gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda la siku ya leo tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2016. Kazi ni kwako kujipatia nakala yako uzipate habari hizi kiundani zaidi pamoja na nyingine nyingi zilizopo katika kurasa za ndani. Mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma bado gazeti hili limeandika Nisha, majungu wivu vilinitenga na marafiki. Nisha azungumzia majungu na wivu vilivyomtenga na marafiki. Usikose kupata habari hii kiundani. Je, anajuta au kuna kipi ambacho alichokikosa au kukipoteza kutokana na majungu na wivu? Ilikuwa ni kwake kwenda kwa watu wengine au kwa watu wengine kuja kwake? Mtazamaji, habari hii kiundani zaidi utaipata. Lakini gazeti hili limeandika katika ukurasa wa nyuma bado, Dida asema hakuna cha mume mtu hapa. Habari kamili utaikuta katika kurasa za ndani. Lakini bado katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Amber Lulu adaiwa kusitiriwa msiba wa mama yake. Habari hizi pamoja na nyingine nyingi mtazamaji, ukurasa wa 3 na ukurasa wa 7, usikose kujipatia nakala yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kwa ujumla, pia ukurasa wa mbele, habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito nimeshazikupa. Nilishushe chini gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda, nije kwako na gazeti lako la michezo, gazeti namba 1, gazeti la Champion tokea jumba la habari Global Publishers, leo tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2016. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji Wangu, katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Yanga yamficha Kipre. Habari kamili utaikuta katika ukurasa wa ndani. Lakini gazeti hili limeendelea kuandika Ngoma arudi Azam, yatangaza kumfungia, mwenyewe asema ametapeliwa. Ametapeliwa kivipi? Usikose kujua habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu. Lakini nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti la michezo la Champion, gazeti hili limeandika Mayanja asema mbinu zake na Omogi watawakoma, mbinu zangu na Omogi watatukoma. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji, jipatie nakala yako ya gazeti la Champion la leo tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2016. Habari nyingine mtazamaji, katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Hassan Kesi kinaeleweka leo. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika Mavugo aikacha Simba atimkia Ufaransa. Habari hizi pamoja na nyingine nyingi mtazamaji, jipatie nakala yako ya gazeti la michezo Champion tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2016. Nyingine kubwa mtazamaji, katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, gazeti limeandika Juma Abduli mchezaji bora, Yanga ya tawala, Priji mkocha bora, Ibrahim Ajibu ampiga bao Tambwe. Habari hizi pamoja na nyingine nyingi ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tumalize tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma mtazamaji, tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeandika Kante rasmi asaini Chelsea. Habari kamili usizikose katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine kubwa mtazamaji iliyoandikwa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Champion imeandika Mourinho asema nitamfanya Bale kama John Terry. Habari hizi pamoja na nyingine nyingi mtazamaji, jitafutie nakala yako ya gazeti la michezo, gazeti la Champion tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2016, na hapo utazipata zote kali kiundani zaidi. Nyingine kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma gazeti hili, gazeti hili limeandika Van Gaal kumrithi Wilmots Ubelgiji. Habari hizi kiundani zaidi usikose kujipatia nakala yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, kutoka ukurasa wa nyuma gazeti la michezo la Champion sina la ziada. Nikushukuru kwa kuendelea kuifuatilia YouTube channel yako Global TV Online kuzipata habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Kwa wewe ambaye upo nje ya mipaka ya Tanzania, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote. Aliyekuwa akikuletea habari hizi kiundani zaidi naitwa Kelvin Shayo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kama haujasubscribe, sehemu ya video hii, sehemu ya chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya pale ili tuwe pamoja kwa hizi zinazokuja na usipitwe na ambazo zimewahi kutangulia. Nikushukuru, nikutakie wakati mwema, nikwambie bye bye kwa sasa.